Mheshimiwa Mkuu, mwakani uifanye tarehe ya mwisho, lakini izidi hapa sasa. Izidi hapa ili watu wakipiga asubuhi wanaamka hata kwenda kuhudhuria swala ya Eid. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameandaa futari. Futari ni jambo kubwa katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema liswaimu farhatani, anayefunga ana furaha mbili. Furaha ya kwanza ni zama anapofuturu, na furaha ya pili inda liqai rabba, ama inda liqai rabbi, wakati mja atakapokutana na nani? Na Mola wake. Kumbe futari inaleta furaha, yaani mtu akiandaa futari anaingiza furaha fi suduri mu'min au fi suduri insan, katika moyo wa mwanadamu. Kwa nini saumu imekuwa na malipo makubwa mpaka Mtume aseme kwamba hakika ya mwenye kumfuturisha aliyefunga basi na yeye atakuwa na malipo sawa sawa na wale waliofunga? Kwa mfano, mkuu wetu wa mkoa yeye ni mmoja, ametoa gharama, haijalishi kama za ofisi ama za wafanyakazi wenzake, wamekutana wakaona jambo hili ni zuri, waelewe wote waliofuturu hapa thawabu zao na wao Mwenyezi Mungu anawalipa. Kwa nini iwe saumu ina malipo makubwa? Saumu katika hadithi al-Quds Mtume anasema kullu amalu ibn adama la, kila amali ambayo mwanadamu anaifanya ni kwa ajili yake, illa sauma, isipokuwa kufunga tu, fa innahu li, saumu ni ya kwangu, wa ana ajzi bi, na mimi Mwenyezi Mungu ndiyo ambaye saumu hiyo nailipa. Kwa nini? Anaweza mtu akaamka Muislamu aitwa Suleiman, hakufunga asubuhi, akapiga chai ya maziwa, akapiga ubwabwa, akafuta mdomo, na ukakutana naye njiani akawa anasikitika sana, saumu ni kali, dua ni kali, saumu ilikuwa kadhaa kadhaa. Wewe utaamini, lakini Mungu anajua huyu bwana hajafanyaje, hajafunga. Kwa hiyo mheshimiwa amefanya jambo kubwa, amefanya jambo kubwa ambalo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa thawabu zilizokuwa nyingi. Siku moja Mtume alikuwa anawaasa Waislamu, akawaambia ayuhannasu, enyi watu, ayuhannasu, enyi watu, man fatara minkum swaima mu'mina, mwenye kumfuturisha Muislamu aliyefunga, fi hadha shahri, katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kana lahu bidhalika inda Allahi itqu raqaba, atakuwa na malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, ni sawasawa na mtu ambaye alikuwa anafuga mtumwa na akamwachia huru. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtumwa ana thamani kubwa. Kumwachia uhuru mtumwa ni jambo kubwa katika dini, lina heshima kubwa. Ndio Mtume anasema mwenye kumfuturisha Muislamu yoyote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sawasawa amefanyaje? Amemwachia uhuru mtumwa. Hakuishia hapo, akasema wa maghfiratu lima madha min dhunubi, na atampata msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa madhambi yake yote aliyoyafanya katika masiku yaliyopita. Bimaana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa siku ya leo, kwa hadithi hii ya Mtume wetu Muhammad inatueleza kwamba madhambi yako ambayo uliyafanya huko nyuma, amdan au nasia, kwa bahati mbaya au kwa makusudi, Mwenyezi Mungu amekusamehe. Hii ndio faida ya kufunga na kumfuturisha mtu ambaye alifunga. Kwa nini Mtume anasema furaha inapatikana kwa aliyefunga? Furaha Waislamu inakaa wapi? Kwenye moyo eh? Hapa tumefutari kuku, tumefutari samaki, Na kadhaa wa kadhaa. Mioyo yetu imefurahi. Mungu akitutizama anaiona mioyo yetu na furahi na futari ambayo bi mkubwa ameiandaa. Na moyo wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu ndio sehemu ambayo Mungu anafanyaje? Anaitizama. Na imani kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo Mwenyezi Mungu ametuona na tunamuomba Mwenyezi Mungu amlipe thawabu nyingi Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa kwa haya ambayo ameyafanya. La mwisho Waislamu ni kwamba tunakwenda katika swala la Ishai, lakini tuna tarawehi. Tuna imani kesho itakuwa ni mwisho. Kama kesho itakuwa ni mwisho, tutakuwa na Idu al-Fitri ambayo tutaiswali Mungu akipenda siku ya Jumatatu, jinsi matwali yatakavyokuwa. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Tabora linatualika Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu kuhudhuria ibada ya swala ya Idi ambayo itafanyika katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, ambaye mgeni rasmi ni mkuu wetu wa mkoa. Lakini baada ya hapo tutakuwa na baraza la Idi. Mwaka huu twakusudia tuanze mapema, tumalize mapema. Mle huwa wanaingia watu wengi, vijana, watu wazima, watoto wadogo. Tumetafakari sana kuona baraza likiisha usiku inakuwa shida familia zile kusafiri kutoka eneo la tukio mpaka eneo la familia zetu. Kwa hiyo baraza limeona mwaka huu tutakuwa na baraza la Idi mapema kuanzia saa 9 mpaka saa 12 jioni, insha Allah taala tutakuwa tumemaliza shughuli yetu.
Lakini niwashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmeitikia mwaliko wetu. Nasema asanteni sana. Mwenyezi Mungu tu atakayewalipa. Kwa sababu katika majuma haya ya kufuturu kila mmoja anapenda akafuturu na familia yake. Wengine mlikuwa na mialiko mbalimbali, lakini mlipopata mwaliko huu mkaona wote mje. Watu ni wengi hapa, wawakilishi kutoka maeneo mbalimbali. Najua tuna mwenyekiti wetu wa machinga yuko hapa, watu wa bodaboda, mwenyekiti wa wajasiriamali wa mkoa yuko hapa, lakini vile vile tunao mwenye rais wa Red Cross mwenyekiti wa Red Cross wa mkoa. Uwakilishi ni mkubwa, na sisi tulipenda Tabora nzima ipate, tuwe na taswira nzima ya mkoa kwa kupitia uwakilishi huo mdogo ambao tumekutana hapa. Kwa kweli leo mimi sitasema mengi, itoshe tu kusema kwamba nimefarijika kipekee. Heshima hii mliotupa ni taswira tosha ya mapenzi makubwa mlionayo kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaomba tutumie fursa hii ya futari hii katika siku ya 29 ya mfungo wetu, katika masiku ambayo yanahesabika pia ni katika masiku ya Lailatul Qadr, tuweze kumwombea Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na shehe wetu wa mkoa, ikikupendeza, baada ya kutoa hotuba yako, basi tungeomba tupate mtoto mmoja wa kike na kiume katika hawa watoto yatima, mayatima, waweze pia kutuombea, kuomba dua kwa viongozi wetu, sababu tunajua dua zao zinakuwa mustajab, zinakubalika kwa haraka zaidi. Lakini pia niseme tu kwamba leo sisi wakina mama, leo niko na wakina mama hapa wako na mkuu wa mkoa. Huko nyuma kuna kipindi alikuwa kipindi cha Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete Rais, kulikuwa kuna balozi mmoja mwanamke kutoka nchi za Ulaya. Walipoalikwa iftari Ikulu, akashangaa mabalozi wa kiume wanakwenda wanakaa na rais. Sasa yeye balozi mwanamke na wengine wakawa wako na mke wa rais. Ilimchanganya kidogo. Inakuwaje mimi colleagues wangu, mabalozi wenzangu wa kiume wako na rais, mimi napelekwa huku kukaa na wakina mama? Lakini Uislamu kama ilivyo hata katika diplomasia ina itifaki zake, na ndiyo maana wakina baba mko kule na sisi wakina mama huku, lakini haisemi kwamba wakina mama wamepuuzwa. Na ndio maana tunaambiwa pepo ya mwanamume iko chini ya miguu ya mama yake. Ili mwanamume aingie peponi basi apate radhi ya mama yake. Lakini vile vile tunaambiwa ili mwanamke aingie peponi apate radhi ya mume wake. Sasa uone hekima hiyo, karata inageuzwa. Ukiwa mke Pepo utaipata kwa mume. Ukiwa baba, ukiwa kijana, pepo utaipata kwa mama yako, ndio uingie peponi. Kwa hivyo wote tuna heshima, tuna hadhi kubwa sana, na ndio niseme tu kwamba nimefarijika na wenzangu wakina mama leo wamefarijika, wako na mkuu wa mkoa kwenye meza moja, kama ambavyo rasi yuko na wazee wazee hapo mashehe, lakini hata miaka ya nyuma mkuu wa mkoa alikuwa mwanamume, basi na nyinyi mlipata hiyo, wanasema nani, waridi, udongo ulio karibu na waridi na wenyewe unanukia. Kwa hivyo na sisi wakina mama leo mashallah wamenukia, lakini nimefurahi sana mbunge wetu amekuja, Mheshimiwa Munde. Kwa kweli ni mbunge ambaye anatoa ushirikiano mkubwa sana kama walivyo wabunge wote, lakini nimefurahi kwamba yupo karibu na wakina mama sana, amefanya makubwa na wengine wamefanya makubwa, lakini Mheshimiwa mbunge tunakushukuru sana, umeendesha kutoka Dodoma kuwahi tu hii iftari. Kwa hakika Mwenyezi Mungu akulipe na kujalia kila lenye heri na kupandisha daraja zaidi. Lakini niwashukuru wote mliokuja. Sitaki kusema mengi. Leo ilikuwa yangu ni kuwakaribisha, lakini mgeni wetu rasmi ataongea. Kwa niaba ya wenzangu, Mheshimiwa Katibu Tawala ametoa shukrani, lakini nizidi kushukuru wote. Kwa hakika mmetuheshimisha, mmetufanyia jambo kubwa. Tunaomba mzidi kutusaidia katika dua zenu, mtunyooshe pale ambapo Mwenyezi Mungu azidi kutunyoosha tuwe katika wale aliowaongoa na walionyoosha, ili tuweze tukawatumikia vyema kwa kadri Mwenyezi Mungu alivyotujalia na kwa imani Rais aliyotupatia. Tunasema asanteni sana.